Habari ndugu, I hope uko poa, una enjoy life na mambo yako yanakwenda super super. Dua, afya, uzima ni vitu vya msingi sana ili sisi sote tuweze kuendelea na majukumu yetu ya kila siku. Tunahitaji afya iliyo njema, tunahitaji dua, lakini pia tunahitaji uzima. So popote pale ulipo, mshukuru Muumba wako Mwenyezi Mungu kwa kuweza kukujalia afya njema, lakini pia kukupatia uzima. Na hapo hapo tusisite kuwaombea dua wale ndugu zetu wote ambao inawezekana kwa namna moja ama nyingine wanasumbuliwa na maradhi tofauti tofauti. Wengine wako hospitalini wamelazwa, wengine wako majumbani wamelazwa kwa matatizo ama kadhia mbalimbali. Ni kuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili uwe wa kwanza kupata notification. Hapa namaanisha once tunapoweka zile trending news, info, all updates, stories zote za town moja kwa moja katika meza yetu ya mahakama ya mitandao ya kijamii, kipindi chetu pendwa cha mahakama ya mitandao ya kijamii, kipindi ambacho huwa kinajadili masuala mbalimbali ambayo yanakuwa yamehappen katika mitandao ya kijamii, na tunaleta katika meza yetu ya mahakama ya mitandao ya kijamii kumradhi kidogo na tunaleta katika mahakama yetu ya mitandao ya kijamii, tunajadiliana wote kwa pamoja na tunakwenda sambamba katika meza yetu ya mahakama ya mitandao ya kijamii. Hizi siku mbili tatu mara baada ya Diamond Platnumz, mmiliki wa record label Wasafi, hizi siku mbili amekuwa akitamba, na nadhani nimekuwa nikishare video umeziona namna ambavyo Diamond Platnumz anatamba kuonyesha kwamba hivi karibuni kunaweza kuwa kuna ujio wa kolabo yake mpya, na of course kuna ujio wa wimbo wake mpya ambao anasema ni kolabo ambayo amemshirikisha msanii, haisemekani ni msanii wa kimataifa ama ni msanii wa ndani, mimi na wewe hatujui, lakini tunasubiri kwa hamu kubwa sana. Wakati huo huo, mwanamuziki Diamond Platnumz akiwa anatamba na kuachia wimbo wake mpya, Harmonize naye amejibu mapigo, na namna ambavyo Harmonize amejibu mapigo ni kwa kupitia kushare kupitia mitandao yake ya kijamii. Ameshare picha ambazo kama nitapata fursa nitakuwekea hapo katika skrini na wewe hapo pembeni utaona, uweze kuona picha ambazo Harmonize amezishare na zikiwa zinamuonyesha akiwa katika location na akiwa na shuti music video yake. Na hii ni baada ya Diamond Platnumz kuwa ana tweet mara nyingi, na Harmonize amekuja kutweet. As we know, wawili hawa kila mmoja anataka kumpita mwenzake, wako katika hali ya ushindani, jambo ambalo Mr. Pimbi nimeona si vyema nije tushare wote kwa pamoja kile ambacho Harmonize amekifanya ama amekitweet. Lakini pia awali ya yote, kabla hata nilikuwa natafuta simu yangu ndogo, kabla sijafika kokote, ngoja nichukue simu yangu ambayo mara nyingi ni special kwa ajili ya kuingia mitandaoni na kudadavua kwa marefu na mapana. Wakati Harmonize ametweet katika mitandao yake ya kijamii, ameshare na ujumbe ambao ameandika, ujumbe ambao moja kwa moja pasi na shaka utakuwa unamjibu Diamond Platnumz, na kama sio Diamond Platnumz basi kuna wasanii ambao wako katika Bongo Flava, naye Diamond yupo katika Bongo Flava, unawagusa. Nataka nikusomee ujumbe huo alafu tuje tujadiliane wote kwa pamoja ujumbe ambao ni mzito Harmonize ameuandika kuelekea kwa wanamuziki wa Bongo Flava. Mjiandae mapema kabla sijaachia magongo yangu, basi hakikisheni mnatoa vijimbo vyenu. Huyu ni Konde Boy. Mjiandae mapema kabla sijatoa vigongo vyangu, basi hakikisheni mnatoa vijimbo vyenu mapema. Niseme tu wazi na niwe mkweli, sijawahi kuandika, sijawahi kuumiza kichwa kwa kiasi chote hiki kama hivi ambavyo nimeumiza kichwa katika ujio wa hizi nyimbo zangu tatu mfululizo. Sitaziachia kwa mfululizo, lakini zitafatana kwa ukaribu zaidi. Na niseme kama kuna mwanamuziki atakayeweza kusimama mbele ya nyimbo zangu hizi tatu, basi tutampeleka Sinza Makaburini. Hayo ni maneno ya mwanamuziki Harmonize Konde Boy Konde Jeshi akiandika kwamba yuko katika maandalizi ya kutoa nyimbo zake tatu, na kama kuna mwanamuziki anajipenda na anatamani kutoa wimbo wake, basi autoe wimbo mapema kabla nyimbo zake hajazipeleka Sinza makaburini. Nataka nikufafanulie kidogo kauli ya Harmonize ni kwamba anaposema atapeleka nyimbo zingine Sinza makaburini, maana yake ni kwamba hawa wasanii wengine wote watoe nyimbo zao, na laiti kama watachelewa kutoa nyimbo zao, basi nyimbo zake atakazozitoa zitachukua hizi nyimbo za watu wengine wa Bongo Flava, atazipeleka makaburini. Huo ndio mfano hai, kwa maana kwamba ataziua nyimbo zingine zote. Hiyo ni message ya kwake Harmonize Konde Boy Konde Jeshi. Wewe unaweza ukawa na comment yako, lakini pia unaweza ukawa na maoni yako. Hayo sio maneno yangu jamani, ni maneno ya Konde Boy Jeshi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia napitia comment ambazo wananchi na raia tofauti tofauti wameziandika kupitia posti hiyo ya kwake Konde Boy Jeshi akimtishia amani Diamond Platnumz, ambaye kwa hivi karibuni ndio ambaye ameonekana akitwiti ujio wa wimbo wake mpya. Kwa hivyo ujumbe huu wa Harmonize moja kwa moja unakwenda kumlenga Diamond Platnumz. Sasa najiuliza na swali ambalo binafsi najiuliza Mr. Pimbi, je, ni kweli Harmonize ataweza kuzipoteza nyimbo za Diamond Platnumz au ni mikwala tu kama mikwala mingine? Mimi sijui. Na wewe unao nafasi ya kutiririsha komenti zako hapo chini. Ataweza mziki wa Diamond Platnumz au ni mikwala au anajaribu kutishia nyau? Ngoja tusome komenti za wadau mbalimbali ambao wamekomenti kupitia post ya Harmonize. Amina Wanjala anasema Konde Boy Jeshi baba, tunakuaminia sana, hujawahi kutuangusha mashabiki zako hata siku moja. Kila nyimbo uliotoa imekuwa ni gumzo mitandaoni na katika digital platform mbalimbali. Mwingine anaitwa Sudi Abdalla Khalfani, yeye anasema wewe unajichetua tu, hebu kwanza pambana na Komasava alafu ndio uje uongee maneno hayo yote matatu. Unasema utatoa nyimbo tatu zitapeleka makaburini. Hiyo hiyo moja tu Komasava inakutoa kamasi. Jaribu kwanza kuitoa Komasava ndio uje upambane na Simba la Masimba Dangote. Hayo ni maoni ya watu mbalimbali. Nikiendelea kusoma hapa tutakesha, lakini na wewe unayo nafasi pia ya kutiririsha maoni yako, busara zako, fakti zako, maono yako. Niambie wewe binafsi kwa hiki ambacho Harmonize amekitwiti na ujio wa nyimbo zake tatu ambao ameusema, wewe binafsi mtazamo wako ni upi? Shusha hapo chini.